Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani yake na ukarimu wake, ametuwezesha wachache kati ya wengi kabisa kuweza kuhudhuria mahala hapa, na kwa yakini kama yanavyoelekeza maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba msikiti ni raudha min riyadhil janna, ni kiwanja katika viwanja vya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa maneno haya Mtume anatoa bishara kwamba hivi sasa tupo katika viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndio sehemu ambayo anaipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi. Sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi katika ardhi ni katika misikiti. Kwa hiyo tupo katika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi kulikoni sehemu nyingine yoyote ile. Ndugu zangu, tupo katika dakika chache za kuweza kuelimishana mawili matatu kabla ya kuingia katika ibada ya tarawih, na kila mmoja anafahamu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao mara nyingi nimekuwa nikisema kwa sisi Waislamu ni golden chance, ni nafasi ya dhahabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi Waislamu. Kwa sababu gani imekuwa nafasi ya dhahabu? Ni kwa sababu ya yale ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sio nafasi ya dhahabu peke yake, bali ni fursa ya kipekee kwa kila Muislamu kuweza kuitumia fursa hii ambayo inapatikana kila mwaka mwezi mmoja katika miezi 12. Kuna mwezi mmoja ambao ndani yake kuna fursa ya kipekee, na fursa hiyo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika aya maarufu sana ambayo imekuwa inasomwa sana na hata wasiokwenda madrasa wanaijua aya hii, inapofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa inasomwa sana. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Mwenyezi Mungu anasema Ramadhani ni masiku machache sana yenye kuhesabika. Ramadhani ya mwaka jana tukitasawar, tukivuta picha Ramadhani ya mwaka jana tunaikumbuka mpaka iftari ya chungu cha kwanza tunakumbuka, mpaka nguo za sikukuu pengine ulizomnunulia mwanao za mwaka jana unakumbuka. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani miaka inavyokimbia na masiku yanakwenda spidi kweli kweli. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaisema Ramadhani ni ayyama ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika. Kwa hiyo lazima kila mmoja aweze kuyatumia ipasavyo masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika aya hii kuna falsafa moja ya msingi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielezea ndani ya Qur'an aliposema kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa juu yenu funga. Ulama wanatueleza Mwenyezi Mungu ilikuwa anaweza kusema kutiba alaikumus saum, mmelazimishwa juu yenu kufunga, ilikuwa inawezekana kusema hivyo, lakini kilma aliyotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutiba alaikumus siyam. Siyam ni lafdhi ambayo inaonyesha kwamba Ramadhani ni mwezi ambao una mambo mengi sana, ndio kilma ya asiyam. Ukisema saum maana yake ni kitu kimoja au kitu kidogo, lakini ukisema asiyam maana yake ni kitu ambacho ndani yake kuna mambo mengi sana. Lakini leo tuchukue fursa ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja ya fursa ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhan imekuja kutujenga sisi kiroho, imekuja kutujenga ruhia, imekuja kutujenga kiroho. Taban tunatambua baada ya Ramadhani kuna miezi 11 tunakwenda kuishi baada ya Ramadhani.
Na challenges ambazo zinapatikana katika miezi mingine 11, kila mmoja anafahamu kwamba kunakuwa na misukosuko mingi, imani inatingishika, uchamungu unapotea. Lakini niliwahi kusema moja ya siku kwamba ni muhimu sana ikiwa tunafunga Ramadhani ya mwaka huu tukafanya tathmini ya Ramadhani ya mwaka jana. Hili ni jambo la msingi sana. Ni muhimu sana tukajitathmini kwa Ramadhani ya mwaka jana, imetufikisha mahala gani? Kwa sababu lengo au jambo lolote ambalo haliko measurable, jambo lolote ambalo halipimiki, jambo hilo ni gumu sana kuweza kulifikia. Ni lazima unapokuwa unahitaji kufikia lengo fulani uwe na kanuni ya kulipima. Qabil lilqiyas, kwamba unalipima, je, naweza kulifikia? Na lazima tuweze kupima Ramadhani ya mwaka jana tumefikia malengo kiasi gani, kwa sababu Ramadhani ina hadaf, ina lengo maalum. Ikiwa hatujafikia lengo la Ramadhani ya mwaka jana, taban Ramadhani ya mwaka jana inakuwa haijatusaidia. Kwa hiyo ni muhimu sana Ramadhani ya kwanza kama hii, tukirudi katika majumba yetu tukae na kuweza kufanya tathmini Ramadhani ya mwaka jana imekuachia athari gani. Kama unavyoona mfanyabiashara anavyofanya tathmini ya biashara yake, anaangalia kuna hasara, kuna faida, wateja wangu wameongezeka kiasi gani, niboreshe nini, quality ya bidhaa niongeze kiasi gani, nifanye nini niweze kuvutia biashara yangu. Hii tathmini huwa anafanya. Na vile vile katika jambo la imani lazima tuwe na kanuni ya kuweza kufanya tathmini katika imani zetu kwamba tumefikia malengo kiasi gani, kwa sababu lengo kuu, ile main aim ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema la'allakum tattaqun, lengo kuu ni kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lazima tujikague, je, tumefikia katika lengo kuu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tuweze kulifikia? Kama hatujalifikia, ndio maana nikasema Ramadhani ya mwaka huu ni golden chance, ni nafasi ya dhahabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea tena kwa mwaka huu. Ramadhani ya mwaka jana ilikuwa na misukosuko mingi kweli kweli. Tulisali hapa watu wachache msikitini, lakini kwa mtindo wa social distance. Tulisali kwa mtindo wa mita moja moja na watu walikuwa wachache. Waliokuwa wanasali raka 20 walikuwa wanalazimishwa kusali raka 8 kwa sababu ya hali ilivyokuwa. Kwa hiyo yote hii ni mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatupitisha, lakini end of the day lazima tufanye tathmini ya zile funga zetu ambazo tumezifunga katika Ramadhani zilizopita. Mpira watakuwa wanafahamu pre-season ikifika, timu huwa zinajiandaa, zinakaa kambini. Akwenda mtu kambi Zanzibar, watu wanakwenda Europe, wengine wanakwenda Dubai, Uturuki, wanakwenda wapi. Malengo ya kwenda kwenye zile kambi ni kwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Kila mtu anajiandaa ili aweze kufanya vizuri katika ligi. Sasa ni sawasawa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba hivi sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka katika kambi maalum. Lengo lake ni kutaka kutuandaa sisi ruhia, kiroho. Tazama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukitaka kujua Mwenyezi Mungu anatuandaa kiroho, tazama yale ambayo wewe ni halali kuyafanya inakuwa ni haramu kwako wewe katika mchana wa Ramadhani. Ni fundisho Mwenyezi Mungu anatufundisha ya kwamba ikiwa unaweza kujizuia vitu vya halali ambavyo umehalalishiwa wewe katika mchana wa Ramadhani ukaviacha, basi inawezekana na yale mengine katika miezi ya kawaida ukayaacha vile vile. Sasa ikiwa mke wako wa halali mchana wa Ramadhani unaambiwa ni haramu kumgusa, katika miezi mingine Mwenyezi Mungu anakufundisha kwamba ni haramu vile vile kumgusa mwanamke mwingine. Kama ikiwa mtu huwezi kula futari ambayo ina riba, pengine ya wizi au utapeli, ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufundisha katika miezi mingine uende ukaishi katika mfumo huo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anajaribu kuturekebisha kiimani, kiroho, kwamba nafsi iweze kuzoea kwa muda wa mwezi mzima unaishi katika mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia uishi. Pale Mwenyezi Mungu aliposema yahsabu al-insanu an yutraka suda, mwanadamu anadhani ataachwa huru aishi anavyotaka kuishi. Basi katika moja ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anamtaka mwanadamu aishi katika mfumo huo ni huu mfumo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiutazama kwa makini utagundua wazi kwamba wanadamu hivi sasa kila mmoja amekuwa mwema. Kama kulikuwa na mtu anatukana hivi sasa, ukimtukana hawezi kurudisha, anakuambia inni saim, nimefunga.
Kama kulikuwa na mtu mwizi hivi sasa haibi tena. Kama kulikuwa na mtu anacheza betting hafanyi betting. Kama kulikuwa na mtu tapeli ameacha utapeli. Kulikuwa na mwizi mpaka wachawi. Leo ukitembea katika vilinge vya waganga unaambiwa bwana Ramadhani bwana hatufanyi kazi ya uganga. Mpaka waganga wamefunga vilinge. Yaani mpaka washirikina wanajua kuwa Ramadhani imeingia. Sasa malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutuonyesha kuwa huu ndio mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia tuweze kuishi. Tusiishi nje ya mfumo huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuitumia fursa ya Ramadhani hasa ya mwaka huu, kwa sababu ni nafasi ya dhahabu. Kulikuwa na wenzetu hapa nikitazama, kuna wengine hatunao hapa na kuna wengine wametutoka katika Ramadhani ya mwaka jana tulikuwa nao katikati hapa wameondoka. Kwa hiyo hakuna anayejua kuwa Ramadhani ya mwakani ataweza kuidiriki. Kwa hiyo unapokuwa unafunga ukipata nafasi kama hii, tunasema funga ile asiyamul muwaddaa, funga kana kwamba funga yako ya mwisho Ramadhani ya mwakani utakuwa haufiki. Kwa hiyo unyenyekevu, uchamungu, imani, kila kitu lazima uweze kulimbikiza katika Ramadhani ya mwaka huu ili uweze kuandaa masurufu yale ya safari, sababu kila mmoja anaishi hapa haijui kesho yake. Tunajua jana, tumejua leo, lakini kesho hatujui. Huenda tukaamka asubuhi hapa tukaambiwa fulani hatukuwa naye, fulani hayupo, fulani hivi, fulani hivi, kwa sababu hakuna anayejua kesho. Kwa hiyo ukifunga Ramadhani, funga kana kwamba kesho huwezi kuidiriki. Ukiwa unafunga katika mtindo huu, itakuwa ni wepesi kwako wewe kuweza kufikia lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka uweze kulifikia. Lengo lenyewe la'allakum tattaqun, tuweze kufikia lengo la kuupata ucha Mungu. Kwa hiyo moja ya malengo ni kutuandaa ruhia, kutuandaa kiroho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili roho zetu ziweze kustahimili katika miezi mingine 11 iliyobakia. Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab yawm al-qiyamah.